Wajaa rabbuka ya Muhammadun, atakuja Mola wako ewe Muhammad, lifasli lqadai, kwa ajili ya kutoa maamuzi ya kesi. Watuhumiwa ndo sisi, mashtaka ni matendo yetu tuliyoyafanya mazuri na mabaya. Muamuzi ni Allah subhanahu wa ta'ala, atakuja kutoa matokeo, nani kapata nini na anastahiki kwenda wapi. Kwa hiyo atakuja Mola wako Muhammad lifasli lqadai, kwa ajili ya kuja kuhukumu viumbe wake, baina alibadi, baina ya waja wake. Atakuja kuhukumu Allah baina ya waja wake. Wajaatil malaikatu sufufan, na malaika watakuja siku hiyo, watakuwa wamekaa kwa nidhamu, wamepangwa kwa safu, mutatabiatan, safu baada ya safu, safu moja baada ya nyingine. Jaatil malaikatu sufufan mutatabiatan saffan baada saffin, malaika watakuja wapangwe kwa safu zilizofuatana, safu moja baada ya nyingine, kama tunavyokaa kwenye swala. Qala fi tashili, mwenye tafsiri ya tashili amesema kwenye aya hii, qala al-Mundhir ibn Said, kuna mwanachuoni anaitwa Mundhir ibn Said kasema, maanahu, maana yake maneno haya, dhuhuruhu lilkhalqi hunaka, iyo wajaa rabbuka, atakuja Mola wako, maanahu, maana yake dhuhuruhu lilkhalqi hunaka, atakuja kujidhihirisha katika kufanya maamuzi ya viumbe wake huko mbele. Sasa hivi mmeambiwa hilo sitaki, hilo dhambi, hilo nitamwadhibu mtu, hili napenda, mtu atapata daraja ya kwanza peponi. Sasa hivi hamtofautishi la kheri wala la shari, la thawabu wala la dhambi. Mnajisikia mko huru, na huyu Mola wenu mnamuona kama yuko mbali na nyinyi, mnafikiri kama hana habari na mnayoyafanya. Sasa iko siku mtakuja kujua presence yake, na atakuja kutoa maamuzi kuhusiana na mlichotenda leo hapa. Kama sasa hivi mnajisikia mko huru, kuna siku mtakuja kujisikia mko chini ya uangalizi wake. Ndo maana yake. Atadhihiri Allah subhanahu wa ta'ala kuja kufanya hukumu kwa mujibu wa matendo yaliyofanywa na waja wake kwenye hichi kipindi cha mtihani cha duniani. Yaliyotendwa duniani Allah atakuja kuyatolea maamuzi siku hiyo. Ndio maana asema atakuja Mola wako, atakuja Muhammad kufanya maamuzi, na watakuwepo malaika kwenye tukio hilo waliopangwa kwa safu. Wa hadhihi alayatu wa amthaluha, aya hii na nyingine zinazofanana na hii, mimma yajibu al-imanu bihi, ni katika mambo ambayo tunawajibika tuamini. Akili zetu kwa sasa tunaweza tusema haya mambo kama utani, kama si kweli, lakini katika nguzo za imani kuna kuamini malaika, kuna kuamini kiyama, kuna kuamini mitume, kuamini vitabu, kumwamini Allah mwenyewe. Sasa kama hayo mambo hunayo leo, wewe akatae, lakini kuna siku utalazimika uyaamini, kwa sababu huko ndo watu wataona reality, vile vitu walivyoona kama vya kusimuliwa tu, kama maneno ya kupanga, huko ndo watu wataenda kuona reality, uhakika wenyewe. Kwa hiyo mambo yaliyozungumzwa kwenye aya hizi na zinazofanana na hizi, anasema ni katika yale mambo ambayo tunapaswa, tunawajibika kuyaamini. Ni misingi ya imani. Uamini haya mambo yapo, na kwa sababu unaamini hivyo, utumie nafasi hii kujiandaa. Hiyo siku inakuja na wewe ni muhusika, ujitayarishe mapema, ujitafutie nafasi nzuri, ujiweke kwenye safe side. Wa hadhihi alayatu, aya hii, wa amthaluha, na zinazofanana na hii, mimma yajibu al-imanu bihi min ghairi takyifin wala tamthilin, ni katika mambo ambayo sisi tunawajibika kuamini. Si lazima upate kujua methodi yenyewe itakuwaje, manake huyo Allah anakuja, atatokea wapi? Haya mambo hutakiwi kufanya imagination, kwa sababu Hayawezi kukaa katika akili yako sahihi. Unapaswa wewe uamini tu. Min ghairi takyifin, si lazima uweke takyif. Takyif maana yake kusema kaifia, yani how, vipi atakuja, atakaa wapi, atakuwa kakalia nini. Sawa, usitengeneze imagination, atakujaje, kwa usafiri gani, akija atakaa wapi, na viumbe wake watakuwa wapi. Allah kisha sema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, yeye hafanani na chochote. Kwa hiyo ukimshape yuko kama hivi, atakaa hivi, utakuwa unaenda kwenye makosa. Ndio shekhe anasema hii aya na nyinginezo kama hii tunawajibika kuamini tu haya mambo, lakini hatutaki kutengeneza taswira itakuwa hivi na hivi na hivi. Waqala Ibn Kathir, mwanawachuoni mwingine Ibn Kathir amesema, qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, qama alkhalaiqu min quburihim lirabbihim, viumbe wote, yani sisi binadamu, tutasimama kutoka kwenye makaburi yetu. Qama alkhalaiqu, watasimama watu, min quburihim, kutoka kwenye makaburi yao, lirabbihim, kwa ajili ya kusubiri maamuzi ya Mola wao. Wanasimama kwamba hapo ndo wameenda mbele ya Mola wao. Wajaa rabbuka, na atakuja huyo Mola wako ambaye viumbe wamesimama kwa ajili yake, lifasli alqadai baina khalqihi, atakuja Mola wako ahukumu baina ya viumbe wake, nani kafanya nini, siku gani, saa ngapi, alipwe nini, wapi aende, nyumba gani yatafikia, yataamuliwa yote siku hiyo. Wadhalika ba'da ma, litatokea hilo baada ya yastashfa'u ilaihi sayyidu waladi Adam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Litatokea hilo la kuja Allah kuanza kuwahukumu viumbe wake baada ya ombezi la mtume, baada ya ombezi la mtume atakaloombwa na watu wote siku hiyo, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala aanze kuhukumu baina ya watu. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo atakayefanya kazi hiyo ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tunaomba upitishe maamuzi tena, watu kila mmoja ajue mahala pake pa kufikia, apewe funguo ya chumba chake kwenye hoteli yake anayoenda kufikia, kama ya nyota 5, nyota 3, au kakodi tugenge pale Tabata au Manzese, atajua mwenyewe. Fayajiu rabbu tabaraka wa taala, baada ya mtume kumuomba Allah hukumu baina ya waja wake, atakuja Allah kufanya hiyo kazi, lifasli alqadai, kwa ajili ya kuwahukumu watu, kila mmoja apewe matokeo yake. Walmalaikatu yajiun, na malaika nao watakuja katika zoezi hilo, baina yadaihi, mbele ya Mola wao, mbele ya Allah. Watakuja malaika sufufan sufufa, wapangike safu safu. Kuna hadithi inaitwa ni hadithul Qudsi. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yajtamiu almu'minuna yawma alqiyama, waumini watakusanyika siku ya Kiyama. Bimaana watu wakishatoka makaburini mwao hawana formula, watakuwa wamekorogeka korogeka tu, wanaenda ovyo ovyo. Watu wa umma zote, wa mitume wote watakuwa wako hapo. Lakini watu watakapotoka makaburini mwao wanazo alama zinazowatambulisha kwamba huyu ni mtu wa kheri na huyu mtu wa shari. Kwa hiyo watu wema waumini watakuwa wanajuana. Kama Waafrika tu wakenda Ulaya hutengeneza undugu, japo mmoja anatoka Algeria, mmoja Tanzania, mmoja Ghana, lakini mkikutana Ulaya mnakuwa nyinyi ndo Waafrika, mnatengeneza undugu wenu kwa manufaa yenu ya kule ugenini.
Sasa siku ya Kiyama watu wema watakuwa wanajuana regardless waliishi zama tofauti, wakati wa mitume tofauti. Ndio hichi kinachosemwa na hii hadithi. Yajtamiu almu'minuna yawma alqiyamati, watakusanyika waumini wafanye mashauri siku ya Kiyama. Fayaquluna, kwenye kukusanyika kwao huko watakuwa wana mashauri, wanazaa shauri, waseme law istashfa'na ila rabbina, lau tungelipata mtu akenda akatuombea kwa Mola wetu. Na kwa nini watafanya hivyo waumini? Ni kwa sababu baada ya watu kutoka makaburini, ule mwendo tuloambiwa kalfarashi almabthuthi, mpaka wakeshatulia, watabaki watu wamesimama kwenye uwanja mmoja. Hapo hakuna chakula wala kinywaji. Kama mlivyokaa kaburini hakuna chakula wala kinywaji, na baada ya kutoka kaburini hakuna chakula wala kinywaji. Siku zitakuwa zinakatika. Watasimama watu hapo kwenye muda unaokadiriwa ni kama miaka 50,000 tunayohesabu sasa hivi hapa duniani. Baada ya kutoka makaburini, Allah kakasirika, haijaanza hukumu bado. Mwenye shida anapambana na shida zake kwenye mauqiful qiyama, na mwenye nafuu anabaki na nafuu yake, lakini hiyo nafuu kukaa hapo kwa muda mrefu inachosha. Hata mwenye maisha mazuri husema nimechoka kula chakula cha aina moja. Mchele mmoja utabadilishiwa mapishi zaidi ya 1000, kwa sababu anachoka mtu kila siku kitu hicho hicho. Kwa hiyo waumini baada ya kuchoka wamekaa hapo kwa muda mrefu, ijapokuwa wao hawapati mateso kama wanayoyapata makafiri, lakini kisimamo cha muda mrefu kitakuwa kimechosha. Ndo watakusanyika waumini hawa wazae shauri, waseme law istashfa'na ila rabbina, lau tungelimpata mtu akatuombee kwa Mola wetu. Akaombe nini? Aje aanze kuhukumu, kila mtu ajue mbovu na mbichi. Make wamekaa hapo kama wamesahauliwa. Fayakuluna, kwa hivyo katika mazungumzo yao haya waumini watasema baadhi yao, ndo wamekaa waumini wa mitume tofauti, wanashauriana, jamani, tumpate basi mtu akatuombee kwa Allah. Fayakuluna, watasema itu Nuhan innahu abul bashar khalaqahu Allahu biyadihi. Wanasema itu Adam, mwendeni Adam, innahu abul bashar, Adam ndiyo baba wa binadamu sote, ndo baba yetu. Khalaqahu Allahu biyadihi min ghairi abin wala ummin, Allah amemuumba mwenyewe huyu bila ya baba bila ya mama. Kwa hadhi yake baba yetu, labda yeye akenda kwa Allah akatuombea, atasikilizwa maombi yake. Rai hii wataiwafiki waumini hawa, watamtafuta Adamu alipo, maana sio suala jepesi. Si unajua kuna watu siku hiyo wako kivulini, na ni kivuli hicho kimoja tu. Sasa watu kama hawa hawapo pale kwenye mkusanyiko juani, maana hiyo miaka 50,000 jua liko umbali wa maili 1 kutoka ulipo utosi wa mtu. Hakuna chakula, hakuna kunywa, mmesimama hamkai kitako. Kwa hiyo waumini hawa watasema basi tumwendee baba yetu Adam. Wanamjua yuko wapi? Ni kazi ya kumtafuta. Watu wengi tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho wamekusanywa mahala pamoja. Kwa hiyo watamtafuta baba yetu Adam mpaka watamuona. Juhudi yao hiyo nayo inachukua masiku kadhaa kama si miaka. Wanamtafuta yuko wapi baba yetu Adam. Wakishamuona wanamuendea kumwambia ile shida yao waliokubaliana. E bwana, tumekuja, wewe ndo mzee wetu, Allah kakuumba bila baba wala mama. Kwa hadhi yako tunakuomba ukamuombe Allah aje atuhukumu tena yaishe haya masala. Fayadhkuru dhambahu, Adam baba yetu atakumbuka na yeye kosa lake. Aliambiwa usikaribie mti huu, kakaribia na akachuma tunda akala.
Akikumbuka kosa lake atasema sina uso wa kwenda kumkabili Allah leo. Kwa hiyo jawabu ya baba Adamu itakuwa inna Allaha qad ghadiba ghadaban ma ghadiba qablahu qat. Allah amekasirika, ana hasira, hasira alionayo sasa hajapatapo kukasirika. Pamoja na kwamba akikerwa na viumbe wake hukasirika, lakini hasira alionayo leo hajapatapo kukasirika. Na mie mwenyewe nina makosa, si msafi kihivyo, kwa hivyo sina uso wa kwenda kumwambia chochote. Kwa hiyo baba Adamu atasema kuwaambia waliomwendea, lastu hunakum, mimi si mtu mwafaka wa kwenda kufanya kazi hiyo. Mimi mwenyewe nina makosa yangu hapa, hata sijui uso wa kwenda kumkabili sina. Sasa hawa waumini watamwambia, unatushauri sasa twende kwa nani? Basi tumekaa tukajadili, ujue, tukaona tuje kwetu baba yetu, tuje kwako baba yetu. Sasa twende kwa nani? Adamu atawaambia, itu Nuhan, na washauri nendeni kwa Nuh. Innahu wasafahu rabbuhu biannahu abdan shakura. Nuhu kasifiwa na Mola wake kwamba ni mja mwenye shukurani. Wa huwa abul bashari thani, na Nuhu ndiyo baba wa pili wa binadamu. Kwa hiyo nendeni kwa Nuhu, kwa hadhi yake na kwa mazingira yake ya kazi na alivyoridhiwa na Mola wake, na hisi yeye ni mtu muwafaka wa kwenda kufanya kazi yenu hiyo, lakini mimi siye. Kwa hiyo watafanya kazi ya kumtafuta Nabii Nuhu. Watamuona Nabii Nuhu wamwambie shida yao. Nabii Nuhu naye atakumbuka kosa lake, atawaambia lastu hunakum, mimi sio wa kufanya kazi hiyo leo. Na yeye alilolifanya kumfanyia Mola wake atalikuza alione kubwa sana. Sasa asema mie mwenyewe nina yangu makosa, sijajua nitasamehewa sitosamehewa. Sasa sina uso wa kumkabili Allah leo kumwambia chochote. Atajibu kwanza kama alivyojibu baba Adam, leo Allah kakasirika, na mimi mwenyewe nina yangu niliyomkosea. Sasa sina uso wa kwenda kumkabili kumuomba chochote leo. Twende kwa nani sasa? Nuhu naye atakaa waambie, awape ushauri wake, itu Ibrahim, mimi nawashauri mwende kwa Ibrahim, innahu khalilullah, Ibrahim ni mwandani wa Allah. Labda kwa hadhi yake anaweza akakuombeeni na mashauri yakafanyiwa kazi. Watamtafuta Ibrahim mpaka wakimuona wanamuelezea shida yao, na yeye atajibu kama walivyojibu waliomtangulia. Allah leo ana hasira na mie nina makosa, sina uso wa kumkabili nikamuelezea shida yoyote. Kwa hiyo mimi si mtu muafaka kufanya hiyo kazi. Ibrahim naye atawaelekeza kwa Musa, nendeni kwa Musa, innahu kalimullah rajulun atahu Allahu at-Taurata. Nendeni kwa Musa, yeye Musa aliongea na Allah, alafu ni mtu alipewa kitabu cha Taurati, labda Musa anaweza akafanya hiyo kazi. Musa naye atajibu yale yale waliojibu wenziwe waliomtangulia. Yani watamtafuta hawa waumini wamuelezee shida yao, na yeye ataikataa, aseme hiyo nafasi siwezi. Twende kwa nani? Atawaelekeza kwa Isa. Nendeni kwa Isa, kwa sababu Isa ni neno la Allah na roho inayotokana na yeye. Ni mtu ambaye kapewa kitabu cha Injili. Nendeni kwake, labda atakuombeni. Isa naye ataikataa hiyo nafasi, ataipeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa waliotajwa hapo wote ni katika ulul azmi minar rusuli. Watamtafuta Mtume Muhammad, wakimuona wanamuelezea shida yao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo ataichukua na aifanyie kazi. Kwa ufupi ndo hapa shekhe akasema Hii habari iliyosemwa wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, hii maana yake fayajiu rabbu tabaraka wa taala, atakuja kwenye maamuzi Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, lifasli alqadai, kwa ajili ya kuwahukumu watu, wal malaikatu yajiun, na malaika nao watakuja kwenye kesi, kwenye shauri hilo la maamuzi, baina yadaihi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sufufan sufufa, watakuja wajipange safu safu. Baada ma yastashfauna ilaihi sayyidu waladi Adam, baada ya wale waumini kuomba kumtafuta mtu akawaombee kwa Allah aje aanze kuhukumu, na watakayempata atakayekwenda kuwaombea ni huyu sayyidu waladi Adam, ni huyu mtukufu katika watoto wa Adam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alayhi wasallam watakapomfuata hao waumini, yeye ndo ataenda kwenye arshu rahmani akasujudi, na mwenyewe anasema nitaachwa katika hali ya kusujudi muda atakaotaka Allah mwenyewe, maana ndo kakasirika siku hiyo Allah. Yeye atakwenda asujudi, aseme tasbihi zake, ataachwa hivyo hivyo kasujudi, muda gani haijulikani, mpaka Allah atakapotaka ndo atamwambia ya Muhammad irfa, Muhammad nyanyuka, wa qul tusma, sema maneno yako unasikilizwa, washfa tushaffa, ombea unachotaka kuombea yatasikilizwa maombezi yako. Yeye ndo ataomba, paanze hukumu, ndo Allah atakuja kufanya maamuzi baina ya waja wake. Kwa ufupi iko hivyo, na kwa kutokana na muda inshallah tuweke hapa, tutakuja kuondokea hapo kwenye darsa nyingine inayofuata, uhai ukiwepo. Kama siku zimeisha tena tusameheane, maana hatuna dhamana. Anything can happen at any time. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye wa rehema mwenye kurehemu. Kalla, sivyo mnavyofanya, mwendo mnaoenda huo si huo nyinyi binadamu. Bal la tukrimuna liyatim, mnapenda mali lakini hata mkipewa mali hamuwakirimu, hamuwatunzi mayatima na wadharau. Wala tahadhuna ala taami almiskin, wala hamulipi umuhimu, hamuhimizani juu ya suala la kusaidia chakula masikini, hamuhimizani kutatua tatizo la njaa za watu masikini. Nyewe mnataka muwe nacho tu, halafu hamtumii vizuri kwa faida yenu ya akhera. Wataakuluna turatha akla lamma, na mnakula mirathi mlo wa pupa, mnavamia mirathi. Hao watu wakati wa ujahilia ndo walikuwa wanakula mali za mirathi, lakini sasa hivi wakati wa ustaarabu watu wanakula mali za dezo zisizokuwa zao. Mtu akiaminiwa kwenye nafasi ya mali za umma anatumia yeye nyingi au zote, umma haunufaiki na chochote. Naambiwa tu tunacho chetu cha umma, lakini umma kama umma unatelekezwa, wachache ndo wananufaika na cha wengi. Kwa hiyo mtu anachukua chake na kisichokuwa chake. Mwingine anacho chake alistahiki apate, kinampitia mbali, hapati. Kuna watu wanakufa kwa maradhi yanayotibika, tatizo pesa za matibabu hawana. Naona kuna watu wanaenda utupu, hawana, hawamiliki nguo. Na wakati huku tunayo hazina ambayo ni nyumba ya pesa za umma. Mambo ya umma hayapewi kipaumbele, cha umma wananufaika nacho wachache tu. Kwa hiyo hiyo inaingia pia katika watakuluna turatha akla lamma, munapenda sana mali za dezo, mnaingiza kwenye mali zenu chenu na kisichokuwa chenu mnaingiza huko, mradi figa tu ipande, nina trilioni ngapi kwenye akaunti yangu, nyingine zako, nyingine sio haki yako.
Wataakuluna turatha, munakula mali za bure za kurithi, akla lamma, mlo wa pupa. Watuhibbuna almala, na mnapenda mali. Watuhibbuna almala, na munapenda mali, hubban jamma, mapenzi yaliyopitiliza. Munapenda sana mali, halafu hata mkipewa hamuitendei haki yake mali kwa upande wa dini, kupatia thawabu au faida na manufaa ya akhera, hamuangalii. Kala, hivyo sivyo. Zindukeni, acheni hiyo tabia. Kama hamfahamu sasa, kuna siku inakuja mtafahamu. Siku gani? Idha dukkatil ardu dakkan dakka, siku ambayo ardhi yenu hii mloizoea iko tulivu, itakapokuja kutwangwa ikavurugika, yani inatoweshwa nayo. Hii ni ya muda, umri wake utakuwa umekwisha. Alafu iwe ni maandalizi ya Allah kuleta hiyo ardhi nyingine ambayo ndo kutakuwa na maisha ya milele huko. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na siku ambayo watakuja Mola wako na malaika waliopangika safu safu kwa ajili ya kutoa maamuzi, nani aende kulia, nani aende kushoto. Kwa leo tutaweka hapo, tutakuja kuondokea na aya nambari 23, wajia yaumaidhin bijahannam. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.